Mtu mmoja alipoteza furaha kwa jambo zuri sana ambalo amejiandaa kulipokea ndani ya muda wa saa aliyopewa. Do'kolee alikuwa katika fungo ya maombi ya siku 3, na sababu yake kufanya hivyo ili kuweza kupokea taarifa nzuri mpya ya kupanda cheo katika ofisi yake ya kazi. Nyakati za usiku akiwa ndotoni amelala 444, Do'kolee aliota wakati ameshangaa binti mzuri aliyekuwa anang'aa mithili ya mwanga mkubwa wa jua. Ukweli ni malaika yule alikuja kumuona kisha na kumueleza hivi: nimesikia vyote ulivyotaka na kutuma sasa ufanye shughuli za kesho na kuomba uandae chakula chochote utakachoweza, kwa sababu namtuma kwako mtoto mdogo kuchukua ambacho ulishakiandaa. Baada ya hayo basi Mungu atakujibu yote uliyomuomba yeye. Do'kolee aligutuka kutoka katika usingizi wake majira ya alfajiri ya asubuhi na mapema, huku akizidiwa na mawazo kichwani na kutafakari hasa alichokiota usiku. Akajamulia mwenyewe kufuata utaratibu aliyopatiwa katika ndoto. Do'kolee sasa aliingia katika chumba cha jiko, aliandaa chakula safi. Do'kolee aliandaa chapati pamoja na chai ya maziwa. Akamsubiria mtoto mdogo aliyeagizwa kwamba anakuja. Ghafla anasikia mtu akija karibu kwenye mlango, na sekunde kadhaa aligonga mara kadhaa ule mlango. Kung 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 kung. Alikuwa ni mwanamke. Yule bwana alimwambia baada ya kufungua mlango. Wakafanya majibizano hapo katika chumba chakula baina ya bwana pamoja na yule mama. Do'kolee, nini kimekufanya uje hapa? Kwa sababu ni kwa miaka mingi sijakuona kwangu hapa. Yule mama: okoa mwanangu, amekula sumu na anahitaji maziwa kwa kuondoa sumu hiyo, kwa sababu ni hatari, ni hatari kwake. Tafadhali nisaidie. Sasa mama yule analia kwa sauti na mtoto akitoa mapovu mdomoni, utadhani kapoteza kabisa uwezo wa kupona. Do'kolee, nini sababu ya kufanya Hivyo wewe mama, kwa jinsi ninavyokuona kwenye uso wako, nimeshangaa mama we, ninaendelea kushangaa. Nimeshangaa zaidi kwako wewe mama. Yule mama, mimi sina kisilani na wewe, sababu nilitenga chakula chenye sumu kwa kuweka katika ghala langu ya chakula ili kuwaua waharibifu wanaokula chakula hicho. Lakini huyu malaika amekula hicho chakula. Do'kolee, naomba samahani pia, unaweza kwenda. Sababu kubwa, mimi sina chochote cha kukusaidia sasa. Ni ukweli hakuwa na kitu chochote cha kumsaidia jirani yake kwa sababu hawakuwa na maelewano mazuri. Kwake yeye alikataa kumsaidia huyo mama. Siku yote ile Do'kolee alimsubiria mgeni aliyemwahidi kuja, huyo mtoto mdogo pale nyumbani kwake, lakini mwisho wake hakuja. Do'kolee aliwaza kuwa labda ndoto ilisababishwa kwa mahitaji anayohitaji kuyapata. Mawazo yake kwenye ubongo yalitengeneza taswira ili kufariji ubongo na mawazo yake wakati wa usiku kwa ajili ya kutunza kumbukumbu zake vizuri za matukio ya siku kwa manufaa ya siku ijayo. Siku ilipoisha kwa masaa 12, wakati amelala, Do'kolee anapata ndoto nyingine kwa kumtizama malaika kwenye ndoto aliyekuja kwake. Akasema naye, unashindwa wapi? Nimekuja kunywa maziwa kupitia kwake mtoto mdogo ambaye kanywa sumu, lakini umemkataria kumsaidia na umeshindwa kutekeleza ahadi yetu tuliyopanga. Do'kolee kwa muda ule alimjibu kwa kusema, samani, sijajua kuwa unakuja kwangu kwa kutumia njia hiyo pia, na sikuweza kuelewa vizuri. Malaika akakamilisha mazungumzo yake kwa ufupi, akamwambia, sisi hatuwezi kukuamini wewe, utakumbuka kusaidia wenye uhitaji. Hivyo basi wewe umeshindwa pia, na kuomba uwe makini na ujaribu njia nyingine. Do'kolee aligutuka katika usingizi wa ndoto na kukosa furaha. Muhimu, subscribe na share stori zote utakazo Furahia kwenye YouTube yangu Zopa TZ. Zopa TZ YouTube, tafuta. Asante.